Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Majid Mohamed mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Tinde mkoani Shinyanga, ameuawa kwa kushambuliwa na wananchi waliojichukulia sheria mkononi kwa tuhuma za kuwadanganya kuwa yeye ni wakala wa mabasi kisha kuwavamia na kuwaibia mali zao. Akieleza juu ya tukio hilo, diwani wa kata ya Tinde Jafari Makwaya amesema tukio hilo limetokea Februari 21 mwaka huu muda wa saa 8 usiku katika kitongoji cha Jomu kata ya Tinde mkoani Shinyanga, ambapo mwanaume huyo alikuwa amewavamia wanawake wawili kwa lengo la kuwaibia, lakini mlinzi wa malori barabarani na madereva malori walifanikiwa kuwaokoa wanawake hao. Na nukuu alichokizungumza: alipigwa akiwa kwenye shughuli za kuvamia watu, lakini dereva wa lori na mlinzi wa malori walishuhudia tukio zima, ambapo alienda kutoa msaada kwa wanawake wale, kisha akamvizia Majid Mohamed akiwa anakimbia, kisha kumpiga na kitu chenye ncha kali na kumtupia kwenye mfereji barabarani, amesema Makwaya. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba alikuwa anawadanganya watu kuwa ni wakala mabasi na ni mzao wa Tinde. Pia amewahi kufungwa kifungo cha maisha kwa kosa la ubakaji na wizi wa madawa hospitalini, na baada ya kutoka gerezani alianza kutishia maisha ya watu waliofuatilia kesi. Kuna idadi kubwa ya vijana ambao hawana kazi katika kata hii, hivyo niombe vyombo vya ulinzi na usalama kushughulika na vijana wanaowadanganya watu na kuwaibia kwa kimvuli cha wakala, ameongeza Makwaya. Inaelezwa kuwa kijana huyo anayedaiwa kuwa kibaka maarufu amekuwa tishio katika eneo la Tinde kutokana na vitendo vyake, huku wananchi wakidai amekuwa akikingiwa kifua hivyo kutofungwa jela. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.